Ni malaya. I'm not that equal because I cannot do that to you. Let me tell you the truth.
Watu wananivulia suruali Nyakwar Janeko.
Boscan, I'm telling you the truth. I'm not that equal because you know your class.
You are not even their class.
You know your class. I'm not your class.
Watu naongea nao Nyakwar.
That's why unatumia wenda wazimu kulala na wewe. I'm not your class.
Watu unaongea nao Nyakwar.
Comment section, am I lying?
Huwezi hata hapa class yao ufiki.
I'm not your class.
Hebu angalia sasa msichana kama mrembo.
Aya. But I'm not your class, bigi bana.
Imagine Boscan, imagine mimi nipige Nyakwar nataka kutoka na Nyakwar na niko na ndogo ndogo yao.
I cannot be naked to you, motherfucker. Boscan, wacha nilete sini, malizana utakataka. I'm not your class because I'm not Boscan, ama nadanganya.
Niko na ndogo ndogo.
Bigi, I'm not your class.
Ah, wewe hata si wacha hata class, wewe hata age hatufikishani. Mimi siagi na ancestors.
I cannot remove my clothes for you, motherfucker. I can't be naked to you.
No. Wewe utanifungulia hivi matiti imeshaanguka kwa choo.
I can't. Chamba kina Cindy. Cindy ndio class yako. Sikia wenye unahesabu.
Ukitoa bra matiti ishafika kwa magoti.
Cindy.
Nyakwar, by the way, nikwambie ukweli.
Maana, Boscan, Cindy ndio class yako.
Niko na ndogo ndogo wenye hata huwezi fikia.
Mwanaume mjinga.
You cannot. Hebu angalia sasa Boscan, kama wewe anaweza nivulia nguo mrembo hivi, mimi Nyakwar tufanya nini?
Mwanaume mjinga na kichwa thick. I'm not your class. And that's why I cannot be naked to you.
Angalia kucha check, nail check, sura check, class iko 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 59 years.
Oneni huyu. Wana kutolewa kutolewa kuma ni achievement. Motherfucker. Enda huko malaya umba dokomana na dinya wa mama watatu.
Mimi nikuje kuwaga na Nyakwar Janeko.
Uko lundu permeru.
Ngoja nikuonyeshe mwingine. Ngoja nikuonyeshe mwingine Nyakwar. Mbona nakimbia? Wacha kukimbia. Come back here. Wacha nikupatie depression. Wacha nikuonyeshe watu wananitolea suruali Nyakwar Janeko. Ah, we ni ajuza bana. Sasa wewe tutaulizana ni saa ngapi? Na si moja mawili. If I'm associating with people like this surely.
Leo.
Mbona nipige kelele na shosho?
What? Big Daddy, wacha ni no, Boscan.
Shosho retire, tulia.
Boscan dakika moja, dakika moja.
Nyakwara hakuna kutoroka, vita ukianza utakutoroka.
Haya, Boscan kuna wacha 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 nipige shot.
Shosho retire, tulia, utafikiwa.
Boscan, wacha nipige shot.
Piga, piga, piga.
Ngoja.
Utafikiwa. Boss gani? Mimi sita nguvu ya kelele. Mimi nikuja kuongelesha boss.
Mimi napenda. Napenda sana. TikTok hapa kufa ni mapema, kuzaliwa ni mapema.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Shimo inatiririka.
Mama yangu we, auzubillahi minashaitani rajim.
Bwana gaje. Hey, what's up?
Hello?
I'm sorry, I was talking to my grandfather. What's happening? What you need? You say you need somebody's number?
Ni grandfather wako.
Yes, I need Fred's number. You're very rude to me.
I'm sorry. I'm sorry. I thought I was, somebody has been scamming me. I thought it was you. Where are you at?
Mimi ni grandfather.
I need Crystal. Crystal left us and we have her car and her phone. But she's with Fred.
Oh, you haven't seen her?
Yeah, we have her car and her phone and she's with Fred.
Okay, so you want Crystal's number? No, Fred's number. I have Fred's number. I can send it to you.
Yes, please.
Okay.
Thank you.
Okay. Boss warning tena imetoka wapi jamani? Na hata sijafanya kitu.
Umepata restriction, visibility restriction for 10 minutes. Wait.
Okay, thank you.
Okay, I'll send you the number. It's okay. You're welcome.
I appreciate it.
No problem, baby girl. Take care, okay?
Big Daddy vaa shati.
And if you have some time, come see me. Wewe unakata simu na sijamalizana na wewe ng'ombe hii.
Wanasema uvae shati matiti ni makubwa.
Asi shati bana ni pombe. Na pombe hata sijaisha.
Na wameniambia matiti ni makubwa. Na mimi pia nimewaambia Peshi ndo aliyanyonya.
Ah, nimevaa shati. Shati inanuka poa we.
Hapo sawa.
Hello?
Listen up. If you get some time, you can come and give me some head, okay?
Oh my gosh, send me Fred's number.
Bigi, mbona umwambie mimi ni grandfather wako?
Aki happy tell you. This app will be the end of me.
Mbona umwambie mimi ulikuwa unaongea na grandfather? Mimi ndo grandfather.
No, no, no. No. I was rude to her, so I was making up. Unajua lazima ni changamke.
Na sauti yake na hii sauti yake ni ya kunyonga nyonga huyo.
Wacha ya kunyonga. Ah, ni walevi. Jana alikuja hapa. Boss kani mimi nimechoka na binadamu bana. Nasikia kama ni area hata ni ile nikaishi huko kwa msitu na watu na wanyama.
Ala.
Hawa walikuja kwangu wamekula, wamechafua nyumba, mimi ndo saizi nabaki hapa nikikaa kama wazimu.
Anyway, umeniambia kimekuramba wapi?
Ake Boscan, wanawake ni waongo.
Waongo sana.
Mazi mimi najua, unajua mimi mtu kama mimi mshajua I'm very controversial. Mimi mnajua guys, mimi I'm not what you don't see. Mimi ndio ile unanunua kitu yenye unajua.
You are who you are, kizungu hicho.
I am who I am, straight up. So Boscan, there's this girl I was talking to. Na hii si chai story. This is a true story.
Twende nalo.
Udem nilipoanza kuongea naye akaniambia na mtu. Kidogo hivi jamaa akani text inbox. Unajua vile
Sawa?
nikalima ule jamaa block ya mkundu. Boscan, this is not even funny.
What happened?
Wasichana, women, please, if you have somebody that is in the military na ako outside the country, if you cannot be respectful, just let those people live. Let them be. This guy is deployed in Germany. Huyu mwanamke ako hapa na cheat left, right and center, akiact like she's single and she has a whole man in her life. I didn't even regret, like, Boscan, I'm feeling sorry for that guy. Ule jamaa ameenda kufanya kazi ya serikali. He's doing the service for the country. He's leaving an ungrateful woman behind who is busy cheating left, right and center, acting like she's single. I mean, why women, guys? I'm not even, this is not even funny. Why are you guys doing that though? Mbona mnafanyia wanaume wenyewe hivyo?
Nashtuka.
Nimepigia huyo jamaa simu leo, nimeongea naye. Boscan, mimi ni kama wewe. Unasema kama msema mkweli mpenzi wa Mungu. Mimi I say the truth. I don't sit in places just to have ku enjoy when people are being disrespected. I stand for nothing but the truth. And the truth will take me to my grave.
Kabisa.
Huyu mwanadada alinidanganya na mtu. Mimi tukaanza uhusiano na yeye kidogo hivyo, jamaa akanitext kule inbox TikTok, nikamscreenshotia nikamtumia. Leo itakuwaje msichana yenyewe ameolewa?
Nashtuka. Hii story ni mwecheche.
Bwana ako wapi? Bwana ako Jerumani, custody of US Army. Amekuwa deployed, anafanya kazi huko.
We?
Seriously, boss, mbona wasichana, guys, why are you guys doing this though? Why are you women doing this to your husbands?
Hawajui wanachokitaka
I didn't even feel sorry for myself. I was feeling sorry for that person. Imagine Boscan leaving everything. Unajua wanajeshi wanatokaga huko na PTSD. Akili zimeruka, akili zifanyi kazi because they are doing the most for the country out there. Most of them, they come back here, they have either postmortem depression na Peka Center. Unashinda na mtu kwa simu, unaongea na mtu from 8 am to 8 p.m. in the evening. Kumbe wewe ile time kidogo anakwambia ameenda break, anapigia serikali ya ule mtu wa serikali huko kwingine. How the fuck am I supposed to be normal? Why the fuck? Boscan, I don't even want to live in this life anymore.
Thank you, Baba.
Life is annoying.
Thank you, Mr.
Watu wa hii dunia wamejaa na uongo, the reality and depression that people put other people through. Mpaka mimi najiuliza aje, how do you guys mnapata hii energy yapi ya kuja kuweka watu wengine kwa mashida zenye haziwahusu?
Wait, unayemzungumzia hapa ni Vero?
Mimi sijataja jina mtu tafadhali.
Hey! Kalongolongo mama, mwana mama, mwana mama.
I have not mentioned anybody's name.
Big Daddy naye huna bahati katika hii dunia. Unaachana tu na Pesh hivi ghafla binivu. Mautamu yameenda, mamkundu kungu hakuna tena. Vero naye ndio hiyo too much information. Sasa wewe ni mgeni wa ndio maana unakunywa pombe basi, unapitia magumu. Now I understand what is going on.
Let me call Aluoch. Huyu naye atakuwa, this one will forever be coming to my rescue. Aluoch ako wapi? Generic.
Haki miwani hii. Ndio maana imesababisha naitwa Grandpa. Hii miwani nilivaa.
Ati grand huu. Aya, mbona wewe simu? Ako job kwani?
Vava. Thank you, Va. God bless you.
Ah, ako live.
That is correct. Nikisema tulikuja tukagundua huyu mwanamume haizi mwaga ama
Hey! Mwanaume mgani hawezi mwaga, Aluoch? Mwanaume mgani hawezi mwaga?
Sasa
Aluoch, hold on. Huyu ni mwanaume mgani hawezi mwaga?
What did you do, Eric? That is on call already.
Hold on, hold on. Huko mali mwanaume hawezi mwaga, wacha nitoke.
Thank you, PND.
Ati mwanaume hawezi mwaga.
Lakini Big Daddy, ni kitu gani ambacho kinakufanya usitulie na Aluoch wako kwa kweli?
Aluoch.
Yeah.
Nini nakupigia simu nasikia mwanaume hawezi mwaga? Kwani hiyo ni uko wapi uko?
Hi, Daddy.
Hi Eric.
Nani ni mjinga? Choku fuoga fuoga kabisa.
Uko kwa Choku?
Hi, Daddy.
Hi Eric.
Choku. Anasema tu.
Ah, I'll call you back. I'll call you back. Niko live. Sikuja Eric ako hapo. Nakupigia.
Okay.
Eric, I'll call you back. Bye, I love you.
Bye.
Big Daddy, sikia namna mtoto wako alivyokuwa na heshima na si ukae na bibi mama wako ndo mke wako huyo Big Daddy.
Sasa ni hello? Ah. Ah, I'll call him back. Tell him I'm calling back. I'll call him back in a few. Boscan, hebu tuendelee na mada, tulikuwa wapi?
Tulikuwa hapa unapitia magumu, uko na depression, wanawake wanakuzunguka, wengine unawaanika, wengine unawaanua. Sasa Big Daddy, haya maisha mpaka lini ndugu yangu? Unajua si hauko sawa.
Boscan,
Ndio.
si ati ziko sawa. There are some of us that we are living kwa reli. Unasikiza, nataka unielewe na understand me very well, by the way. Everyone has their goals in life.
Okay.
I've lived the best of my life. If anything happens today, I'll be okay. I'll say niliishi vile nataka, sikuishi vile dunia ilikuwa nataka niishi.
Na kwa nini kauli ya kufa unaiongelea mara kwa mara tangu last month? Kwani unataka kuondoka?
Juu I'm at a point that if it ever knocks my door, I'll be okay with it.
Ni kitu gani nitakukumbuka nacho ukiwa haupo?
The good deeds, being a giver to the society. Nimepatia Wakenya wengi hapa, nimewasaidia na pesa zangu, hata wakiniambia, "Oh, sijui nimekaa nini, sina nini," I was always helping even when I didn't have. They didn't, nobody, most people did not know that part. I was even, Boscan, mimi mtu ningekupatia hata my last coin na nikose kukuambia, ukose kujua sina cha kukula without even thinking twice. That is who I am. I can give you my last coin, ile dola yangu moja ya mwisho nikupe bila ya kujua hata sina chakula, without even thinking twice. So I don't want to be remembered as this person that did the most. I want to remember that that person that did the least to impact people's life. They know I've gone over and beyond. I've been coming through even when things are not okay, just because I choose to, not because I have so much to share out there.
Okay.
Yeah.
Na mbona umeniita grandpa? Unajua hii ndio jina ndio umenipa TikTok ghafla bin vu. Kwa hiyo nimekupatia.
Sijakupea jina. Nilikuwa naambia udem hivyo juu alikuwa amekaa, huyu ni best yangu. So walienda ulevi jana na party yule best yake mwingine. So alikuwa ananitisha namba. I was just being rude to her, but nili realize she's my friend, so I gotta call her back na nimdanganye. Sijakuita grandpa, pole. Me, I'm older than you. Mimi nataka ni 39 hii mwaka.
Hapana, wewe ni mdogo.
Nimegonga class, nimegonga nagonga nini?
No. Big Daddy, wewe ni mdogo kwangu.
No, I'm turning 39 this year.
Ni mdogo, sasa si 39, 39 si mdogo. You still young. Cool.
I'm still young, but I have not given up in life. I've just stopped living.
No, no, already usha give up na maisha, Big Daddy, tangu last month.
No.
Unazungumzia mambo ya nani ya kufa kufa, hatukuelewi at all.
Boscan, hebu niambiaje?
Okay. Na mbona umepiga?
Just put yourself in my shoes for one minute.
Okay.
Mwanamke akuja kukuona, akupeleke jela.
Ehe. Ndio.
Upate mwingine ni mwongo kama mwizi.
Ndio.
You are doing everything so well. Have you sat down sometimes? Ushajiita mkutano, Boscan, ukakaa chini wewe mwenyewe ukajiita mkutano hapa na pale. But mimi point nimefika na Pesh, by the way. And let me just clear this. Mimi na Pesh, it was not a revenge as I stated it. You know, I can say anything whatever I want. We clicked, things happen. I really liked her. I hoped we would work things out. But Pesh is one of the most childish women you want to deal with.
Eh?
Pesh utafanya kitu hivi, she wants to do the same thing. The way she behaves, I swear to God, I can't stand her. Siezi.
Oh. So niko
Her behavior, her expression, her way of expressing herself. Ni mtu nimefungua live saizi, ataenda nifungulie live the next time. Ana shout. Tutaenda wapi? Where are we going?
amwezi
Like literally, where are we going? Another thing, another thing ni history ya kudanganya.
amwezi fika mbali.
History ya kukana ukweli. Boscan, kuna mahali nikishikwa kama mimi. Unaona vile mapolisi walinikujia hapa ile siku tulipatwa naye hapa. I could not lie. She was here. Singejidanganya yuko hapa.
Wait, wait, subiri kidogo. Wait kidogo hapo hapo. Juzi wale polisi walivyokuja, ukaja ukamute ukafunga ukaenda.
Wale wanane. Siku meet niliend live.
Walikuuliza nini na what happened?
Watu wanane waliniuliza niko wapi? Nikamwambia simnanao niko kwangu. Unajua, by the way, mimi I'm very rude. If people think mimi ni mtu ukideal na mimi in person, I always respond based on how reactions zangu zinakujaga na the way unani behave. Because Boscan ushajua, by the way, I hate this, but mna, you all keep on saying that I've given up in life. I've not. I'm just living the way I want.
Na basi kama ni hivyo, hatutaki kusikia kauli ya kusema hata nikifa kesho si itakuwa hivi.
Okay. So as I was saying, walikuja hapa waliitwa.
Yeah.
Geza nani alipiga simu? Danko.
Danko. Okay.
Pesh anaishi Germany. She can't call the cops for me. Secondly, hapa 911, Bescon, is for emergency. It's not for any unnecessary situations.
Tapuru.
Kenye inafanyika kati yangu saizi nao inaishia pale kotini, which is still going on. Unasikiza?
Nasikia.
Any somebody with small brain ndiye atakuja hapa kuita polisi ati umefanya umefanya. Mimi nilimwambia.
Walikuuliza nini?
Waliniulizaje ati niliko wapi? Nikamwambia simeniona niko kwangu. Nikaambia, nikaonyesha barua, nimetoka kotini juzi. I have court cases that are pending. What is going on? This is not an emergency.
Okay.
Whoever feels some type of way, that is what I told them. Whoever feels some type of way, they have to go through the legal process. It's not an emergency. Emergency ni ile siku alisema alipigwa. Huyu msichana anajua kupigwa, Pesh.
Na hawakukuambia kwamba labda umemwanika mtu online? Danko.
Danko alienda kusema vitu alikuwa anataka wasikize. Serikali iko very busy, Boscan, to be listening to your nonsense. Such kind of nonsense are happening all day every day.
But kusema ukweli, Big Daddy, ulimpenda Pesh.
I did. I'm not sita dispute hiyo.
Mpaka sasa bado unampenda.
Mi nilimpenda. I'm not going to lie. Like, listen to me.
You still love her.
I'm not going to lie.
You still love her.
The only thing I'm saying, Boscan, I tried even to rectify Pesh. Pesh alipotoka hapa siku ya mwisho, do you know alikaa hapa wiki mzima? Tuka agree aje. Hakuna kwenda live, hakuna kupost. She could not even wait for one day. Imagine umekuja kuona mtu unasema unapenda, huwezi ngoja hata wiki tu moja, wiki moja, Boscan. So umeenda when you are mourning your wife, you went away for months, days.
One month.
I Just asked her for one week. Please, I begged her. No lives, no videos, just let us keep it cool until uende. Dem hata kungoja. Amekosana na mimi, ameenda kwa nani? Kwa besha yake anaitwa Boni. Huyo listen to me.
Because Okay.
Just listen. Nataka kukupatia what you don't want to hear.
Okay. Okay.
Boscan, not moving on, it's either somebody supporting you financially, mtu ako na brains that you admire, somebody has a class that you can talk about. Say this. Pesh ana education to admire. Pesh has the poorest expression as a person. She cannot even speak in appropriate way for 20 to 10 minutes. Ana pesa, ana kazi ya maana utaniambia. Mimi things that turn me on, let me be honest with you. Umeona watu nimedeal nao, wakina nurses, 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 nurses. Alochi is a nurse, Okari is a nurse, ule mwingine alikuwa nurse, Meru alikuwa nurse. I deal with nurses because kama hujaiambiwa nani, kama hujaiambiwa Boscan, there's some people, some men here that they are me, let me talk about myself. Mimi as a November baby, we get attracted to women based on what they are or who they are. I might not need your money, but I need that sentimental expression as a person.
Okay.
Nataka ile, your brain turns me on because we can sit down and have a common discussion.
Okay, kama Big Daddy, kama Peshi ya kusoma ulimpendea nini wakati unapenda Manasseh?
Wakati nilipompenda, nisikize. This thing first of all, it started as a joke. Alikuwa kwa level second akisema, she was saying the way the only person anaweza penda ni Biggie, the way and all that stuff. Unaelewa? Mimi kusikia hiyo statement na ni ye, remember tulipoanza kuongea, there's a time I think hiyo birthday yake ulienda. That birthday she texted me inbox akiniambia, "Biggie, I'm inviting you to my birthday." Sikukuja though.
Au kwenda yeah.
Akanitafuta baadaye kwa inbox akiniambiaje, "Mbona hukukuja birthday yangu?" Nikamwambia, "Ah, nitumie PayPal nitakutumia ka kitu," which I was supposed to be doing. Hivyo ndio vile conversation ilianza. All of a sudden, and this one I will not even lie, she's a very attractive person. Ukimwangalia like image wise, body wise, ni mslender, flat tummy, small nyash hapa na pale, tunyonyo unaweza guza hapa na pale, those few things.
So ulimpendea appearance yake.
Yeah, she looks, by this she's very attractive in person. Like body wise.
Na juzi alisahau kumute ukiongea naye chini ya maji, ukamwambia kwamba hutowahi kumwacha kwa No, wait.
No, those Boscan, mimi ni mlevi. I can say anything to make you feel the way you are.
Ukamwambia hutowahi kumwacha kwa sababu ya mkundu aliokupa. Stop.
Na si mkundu nilionyesha alinipatia. Wewe ushaipewa mkundu?
Sijawahi.
Mkundu ni tamu, Boscan. Na ni wet na it's very tight.
Hapana. Ipu. Eh? Si maomena anatoka na maugali.
Aliko no, si nani alionyesha, unakumbuka ile chali anaitwa Richard Dore?
Ah,
By the way, Boscan, kitu moja ujue. Wanawake wengi huku nje siku hizi wanapeana mkundu, ni vile hataki kusema. Everybody is busy protecting themselves. They've been doing it all before hata tangu Yesu aanze kupanga kurudi. They're doing it. They're not just telling your face. Wanawake wanapeana mkundu huku nje. Mkundu it's given, guys, ladies, stop acting like you don't know these things. You all been doing it.
Nilisikia tu kwa sauti kumwambia sitowahi kukuacha na hiyo kitu ambayo umenipa kwenye maisha yangu. So, okay, ni kitu gani ambacho kinakufanya sasa baada ya wewe baada ya kumwanika na, lakini bado unasema unataka kutuma hizo nudes kwa familia yake? Why?
Because she has this portrayed.
Okay.
She has this, akona hii sentiment na mindset ya yeye ndiye anafikiriaga yeye anashinda vita kila wakati.
Oh.
It's not about the fight. It's not about who is bigger than who. Sometimes it's proving a point.
Okay.
Boscan, imagine mzazi wako ametumiwa uchi wako ukinyanduana. Si hivyo ndio walifanyia do you know they did that same thing to Mwakio?
Hey, walifanya mpaka mzee Mwakio akafenti.
Ulijua baba Mwakio alitumiwaga uchi ya Mwakio?
I know, alifenti tukampeleka hospitali akarudi.
Yeah.
Baadaye alivyozinduka tukamwambia kwamba huyu sio Mwakio, ni fake.
So if she's not backing up na kutoka kuingiza, hebu sasa nikuulize tu kama ndugu yangu. Hii story inahusu Danko na nini? Let us be honest.
Danko, hey, hey, big, hey!
Umetuma nini Simba?
Na mimi hata mwiko hawanitumii.
Mama yangu we.
Nani amekutumia Simba?
Koma ushindo na ulege, unataka kujua kila mtu Olundi. Thank you my darling, thank you so much. Thank you.
Na mimi hata mwiko hawanitumii na mimi napeana chai.
Malamu kosa nyota, kaa kimya, focus. Thank you, thank you so much. Barikiwa. Mungu akubariki akuzidishie. Together we gather. Na sio Simba, inaitwa Together We Gather, Big Daddy. Thank you baby.
Oh, umetuma universe. Okay.
Yeah.
But you know what? Me, I'm happy for you, man. You're always a giver, so wewe si kama Malimbuzi, now the rest sasa kwa mention.
Oh, thank you.
Mimi naweza charaza wote. Mimi sasa nimekuwa wazimu.
Thank you. Wow. Hey.
Guys, Boscan is a giver. I swear to God, if there's anybody that I'm usually happy for here, ni huyu msee. He gives out without thinking twice. Yeah, he deserves everything. Si kama watu wetu unapatia wanataka kuchukua, wanataka kuchukua, wanachukua mpaka watachukua mpaka underwear yako kwa mlango, mpaka pati zako zenye zimetoboka, ukiacha nje ukirudi mara zimeenda.
God is good.
Okay, tuendelee. Tulikuwa wapi? Focus pia wewe tafadhali.
Tulikuwa hapa kwa sababu umesema
Unashukuru gifters tukiendelea mbele.
kwamba the reason ambayo unataka kutuma uchi ya Peshi kwa wazazi wake ni kwa sababu kila kitu huwa anataka kuonekana ni mshindi. This time around amekutana na wewe sasa, kaende kaende.
She always act like she's the, yeah. Sinajifanyaga yeye ndio bomba. Anasemaga yeye hakuna vita anashindwa. She act like she does not care. Wacha nikwambie kitu moja by the way. Kama kuna mtu weak. Na mimi nilimwambia by the way, I don't even hide anymore. Weak Pesh is very Boscan, wale watu wenyewe, people that want to prove point all the time, those are the most weakling people here. Kuna mtu kama mimi. Mimi unajua siku hizi unaweza nifungulia chai nicharaze 29 hours. Sitakuja hata kusikiza hiyo chai. Na sitangoja umalize nifungue live. Hiyo ni ubishi. I don't have that energy anymore.
But please.
Nikiwa na time nitakuja niongee. When I have, I come here at my right time. Unaona ile siku alikuwa anabishana yeye Mali Safi na nani? Na JB. That day we had agree nikuja ni mco-host tuombane msamaha sisi wote. Yeye akakuja akadanganya akasema ati nilisema nataka kumwomba msamaha. Ni msamaha gani mimi naweza omba Pesh? Mimi kidanganya naweza omba Pesh na hii kiburi yangu. Mimi niko na kiburi. Pesa amekuja kwangu, anajua vile naishi. Boscan. Nilimchukua airport na gari yangu. Nimemzungusha na gari yangu, nimempeleka places with my own fucking car. She knows how I live here. Hata hizo unasikia akisema hapa ya Highlander, Highlander, Highlander.
Na ikumbukwe gari yako ni 0 kilomita. Mpya.
0 kilometer na ni gari a very nini, half electric half gas. Hybrid is a very most respectful car in the US. People can tell you. Na ni RAV4.
But Big Daddy, nikuombe kitu.
Sema nasikia.
Umeshaanikana, but msiingize wazazi wapate uchi kama hizi wafe mapema because
Amenipeleka jela, mlisema nini? Did you talk to her? Aliponipeleka jela Boscan.
Alivyokupeleka jela, mbona ulikubali kumkaribisha nyumbani kwako at the second time?
Nilikuwa na nyege ile time bado sikuwa nimeheal.
Sasa laumu nyege zako, ndio maana usiingize wazazi, laumu nyege.
I needed to get what I have right now. This is where I wanted to be and I wanted it to get here. Boscan, I'm ruthless and brutal. I can go below the barrel and I swear to God, God is my witness. Mimi nimetoka place, if Mungu aseme leo anizimie taa, nitapiga magoti chini niambie Mungu shukrani kwa kunipa hizi muda ulinipa ulimwenguni.
Duniani.
Na nitashukuru. Na nimwambie malizana na mimi hapo. I will not beg on nipatie 2 days or another 4 days. No, I'm ready for it.
Na uko serious na hii kitu utaifanya lazima.
Nasikia? Wewe unanijua kweli Boscan. Mtu akupeleke jela. Mtu anashinda kusema moving on from what? Boscan, mimi ni wacha sasa nikwambie ukweli leo. Nimedate wanawake wako na wanajiweza hapa Marekani.
Okay.
I've talked to women that understand themselves. I hate comparing people, but nitakuuliza tu swali moja. Do you think Pesh can be compared with any of people that ushaona nikiongelea nao? Let it just be logic.
Hapana. Kwa urembo ni sawa. Umesema appearance.
Urembo, I'm talking of in terms of kujiweza kimaisha.
No. No. No.
Mnakuja hapa kwanza kitu moja, I laugh at people when people talk about Aloch. Aloch akona brains. Guys, coming an RN in the US is not a joke. Boscan, it takes days of classes. There are scientific things that you have to do. It's a whole study that mtu ukiona, by the way, respect these nurses in the US. They go through a lot. Wengine wanaweka maji kwa mguu wakistudy just to get that BSN, what is it called? The RN license. It's not a joke.
That's true.
And that poor girl wanted to come and start afresh in the US. With who? With Mimi. Starting afresh.
Why don't you stick with her?
I would have if there was respect. Mimi siwezi kuwa na relationship kila siku ni makesi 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 makesi.
Kidogo hivi nimefanya, hata kama sijafanya nimefanya. Mimi ndo sina nikiamka kama kesi. Mimi siko kotini, kila saa ni kesi, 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 kesi.
Hauoni baada ya kufanya hivi, unajua kwa nini watu wana hii kitu ime spread kwa TikTok yote ni kwa sababu yani umetaka kwenda beyond, kwa sababu mzazi wangu apate uchi yangu, hii ndio ni mwecheche, yani mbaya zaidi yani. That's why wanasema hauja move on, bado unampenda huyu demu, na kama unampenda kweli, si tuambie mrudiane.
He's saying sija move on. Mimi namuulizaje? What is there to move on to? Yeye anashinda akisema hapa sijui Danko. Mimi Boscan, I'm sorry but I'll say this too.
That's okay.
Sipendi comparison. Ukiangalia Danko, the way Danko anajiexpress na accent yake heavy, he cannot even come with the camera. Ule ni mtu naweza ni compare nayo. Mimi with my courage and confidence that I have here. Mimi naweza fungua kamera hapa nitukane mtu 59 hours. Unaweza ni compare na Danko? Let us be truthful. I'm sorry, Kisiis. I love Kisii men. But do you think that stupid Kisii guy that has a fucking heavy accent that cannot even express himself for 2 hours in front of me, do you think you can compare me with somebody? Ukini outsmart Boscan, if you're going to make me feel bad, nitafutie Boscan, nitafutie mtu ako na akili, nitafutie mtu ako na pesa. Those two things will lower my self-esteem. Not a useless person mwenye arukaruka kwa TikTok, ako kwa kila live. Kila live ako hapa na nini? Kwa wasichana akiomba vinembe. Ama nataka nimwanike. Si hata kwa huyu Jojo, si alikuwa anaomba Jojo kinembe hapa juu.
Joy Joy au Jojo?
Joy Jojo, si Joy Joy, Jojo.
Jojo huyo alikuwa anaomba kinembe na Danko.
Huyo Jojo wa Georgia, si umuulize. Si pesa alimpata huko akiomba kinembe. Na Pesh mwenyewe akakuja akaniambiaje?
Mtume.
These was her words, not my words, Boscan. Aliniambia alipea Danko account, amrecharge coins. They were not dating, it was clout chasing. Even up to this point, I just don't understand why is he always getting involved. He can talk to Pesh.
Itabidi nivue miwani, too much information.
No, that is the truth. Muulize kama anadanganya. Ile siku yenye, unaona siku ya mavuzi. Ile siku mlionyeshwa mavuzi.
Mavuzi, Mavuzi Forest.
Okay. Unakumbuka ile siku tulikuwa kwako tukipiga kelele?
Yeah.
Alikwambia hiyo siku alinipigia nimuonyeshe mboro.
Si tulihisi hivyo kwa platform.
Ah, unakumbuka hiyo siku?
Na
After tumepiga kelele kwako tumechoka. Do you know she called me?
umepiga kelele. Alikuwa kwa ile baada ya hapo what happened by the way?
We laughed about, nilimnyongesha. Ah, yeye ndiye alikuwa anataka kunyonga. Ule mpaka ananiambia tu niweke tu sura peke yake nione. Akisugua kinembe mimi nikiangalia.
Kumbe mzee mzima naona unachukua rekodi kama kawaida.
Mzee mzima naye niko wapi? Niko 1 2 3 star.
Ukifanya kazi yako ya maana, ukisugua tarimbo lakini huku ukisema utanikoma.
No, sikuwa nasugua tarimbo. I was busy. That day I was going somewhere. Yeye alikuwa anacheza.
Sasa sasa
Tunaona yeye alikuwa anaokota mate akipeleka huko chini.
nimeshangaa anachukua anaingiza ndani then anachukua anaingiza kwa mdomo tena. Umemfundisha tabia mbaya sana msichana wa watu.
Alikuwa anajua. Hebu ngoja wewe ananiita Bita X. Hebu nikupandisha hapa juu. Wewe Bita Wavinya. Mimi ni Bita X juu nilidinya mamako na babako. Wakakataa kuchukua ngoda waliacha kwangu. Wavinya, mtoto wa malaya mwenye malaya ulidinywa kama mama yako ameenda kufanya umalaya, hujui babako ni nani. Ndio nikakuwa Bita X. Motherfucking wewe. Mimi ni Bita X. Kuja hapa nikupatie mboro nikuchape nayo left right and center na niingize kwa hiyo mdomo yako kubwa. Kasia mtoto wa malaya, ibilisi shetani mkubwa wewe. Ulambe uso na shetani. Mimi ni Bita X. Simngeniambia hata kuhusu Okaro. Bita X for who? Mtu mwenye ajielewa hata hizo ongea tu waza anaongea kama radio imewekwa betri mpya. Ushasikia Pesh? Pesh anaongea kama radio. Sauti yake yenyewe inakuchokesha akili. Mimi siku hizi namsikiza kana.
Ati redio.
But then there are places there are people that I don't listen to anymore. Not because I hate them, I can't stand that nonsensical acts.
Hapo pa betri mpya ndo nilipoanguka.
Ni redio ni kama usio na ile zile redio zimewekwa betri mpya.
Nimeshanguka.
Ndio huyo sasa. Ataongea 15 hours. I'm one man woman. I mean, Boscan, what do you lose by just not saying anything? Mtu akikucharaza hapa kwa hii app. Nothing. You can walk away. I mean, their conversation, mimi mpaka hiyo siku nikamuuliza hiyo kicharazana na JB. I don't have to be the bigger person winning an argument.
That's true.
You can just not say anything. Just let it slide. You have nothing to lose. Mimi nimetukana hapa na Mali Safi mara ngapi? Mali Safi ameleta chokua amenicharaza. It does not cost me sleepless nights because at the end of the day hailipi bills zangu.
So ugomvi wako na Peshi utaisha lini?
Siku yenye atakuja hapa kwangu tuombane msamaha, Tuseme kila mtu akae kwa kona yake vile anasemaga. See, that is her favorite word. Kila mtu akae kwa kona yake. She started a war. Mimi sina vita na Danko.
Ako Big akombe Big, unataka kuombe msamaha na umemwanika already.
By then I need to stay out of this.
Hii ndio aibu ni ya kwake.
Well, it can say like this. Tunaweza either choose kwamba ama vita iendelee. I don't care, Boscan. Do I look like I care? Vita inaweza endelea mpaka mwisho wa reli.
Nalo nalo.
Mimi ukiniangalia, do I look like I have something to look up to look back to? We can either choose to either make peace or move on with the fight. Sijamwanika by the way. Hizo nilikuwa napatia chemi chemi.
Hizo chemichemi tumeziunganisha tukapata chemchemi.
Nitawapatia sasa the real deal.
Wanji?
Yeah.
Hey, maiye mautamu.
Niko na video hapa, Boscan, video zangu si za 2 seconds. Anajua. Hizo video sina alikuwa na tulikuwa tuna record tukiwa na hapa. Niko na video ya 5 minutes, 10 minutes, 15 minutes.
Ziko ngapi?
Muulize, anajua. She knows about these things. Mimi by the way nataka kupatia udem stress. That is my goal. Sina hata issue na yeye. I just want to stress her. In fact, there is no
Yaani umesema your goal ni kumpelekesha mpaka atii.
mpaka aende ICU. In fact, hakuna peace yenye tuna make. Si anajifanyanga yeye ni ngangari. She says here, she comes in and portray like yeah, she has nothing to lose. She's the shameless, you cannot shame her. Akuja hapa basi, akuja live kama anadinyana basi tumtambue.
Pesh, umesikia? Anakusikia by the way. Pesh, umesikia? Haya mambo ni mazito.
Mwambie tunaenda mpaka mwisho wa reli. Si alianza vita, mtu akuitie polisi, Boscan, ulale cell. Akijua anadanganya because ameungana na nani? Na Kapunye. Arudie hiyo mboro mara ya pili, mara ya tatu. Akuje kwangu, alale hapa alete vita, mimi nijaribu kuweka vile. Mimi I'm going to the guys, call me bitter ex, call me whatever you want. I don't give a fuck. Kama mimi nimekuja hapa nimeandikwa na bibi yangu akisema niko na ukimwi, what do you think? You think telling me mimi ni bitter ex itanikasirisha? Wewe una wazimu na kailoa kama sabuni ya logic. Write whatever you want out down there. In fact, nyinyi wanaandika bitter ex, nyinyi ndio mmekuja kwangu. Me, I don't even watch you. Nyinyi ndio mnani watch. So I'm the OG here. The celebrity. And Boscan, I'm the biggest celebrity right now in Kenya. Celebrity. Yes. Don't block anybody, guys. Let them write. Hizo ni masudo zake, amekuja hapa na masudo, amepatia Danko moja. Mimi najua vile Pesha ana operate. Pesha is a weakling who does not have a stable brain, cannot even construct attention for 10 minutes. And that's why I was hoping to help kumsaidia kuja kuanza kazi, kuanza maisha US. Boscan, tell me why a German citizen anataka kuja kuanza a fresh life in the US.
By the way.
Na mbona anakataga hiyo story?
Thank you. Hii kitu mlianzia wapi ya kwanza kuja kufanya kazi?
Hii kitu ilianzia hapa, nisikize sasa. Pesha alikuwa anasemaje? Kuna time alikuwa na long holidays, like a month and so. So kaniambia, hey, mimi sitaki nikuje US bila kufanya chochote. Boscan, mimi najua mashimo. Unajua being a hustler, you know the holes.
Yeah.
You feel me? You know what I'm saying? Kuko hustler kama mimi, mahustler wengi wanajua shimo kama mimi. So nikamwambia aje, Kenya naweza fanya, naweza kutafutia kazi chini ya maji, ulipwe like 200 or 190 per day. Hizo ni kazi za chini ya maji, unalipwa cash. Hiyo ni kazi yenye hautoi ushuru. Unasikia? But nikamwambia I can help get the jobs. I know places angepata kazi kama hizo za chini ya maji. So nikamwambia if you don't want to, kama hutaki kukaa kwa nyumba na uko na long holidays, kuja na watoto, nitakutafutia kazi, watoto wanaweza enda daycare, tutapanga vile tutafanya.
Oh, so ilikuwa a movie na watoto wake waje wote huko.
Unaona? No, hakuwa na movie now. Ilikuwa kuja na moja moja every time. Ilikuwa kuja na ule mkubwa, kuja na mdogo, alafu akuja na huyu kijana. One at a time because bwanake huwa ana complain, which makes sense to me, Boscan. At some point I really felt bad about it, but there's nothing I could do about it. Boscan, huwezi niacha na watoto, umeenda holiday one full week. Mtoto wake wa mwisho huyo mdogo Karina ako 2 years. Kijana sijui ako 8 years. Ule msichana sijui ako 12 years. Nikamwambiaje, you're doing too much kuacha mwanaume na watoto.
Na mbona kuna mahali inasemekana eti ulimnyonga usiku ukawa unamwambia eti apige mume wake amwambie mambo yako.
Siku mnyonga Boscan, we are having a conversation. Unajua zile, you know those pillow talks. Pillow talks ni zile vitu unaongea. Huyu baadaye hapo nipige ublock ya mkundu. Huyu ameshinda akiongea, we full of me. Bye. Na manini yako ya matakataka gasia. Kwanza nimekutamani ni kublock. Sijui kwa nini umeshinda hapo ukitype maujinga. Full of me, full for me. Endo ka type uongo kwa mkundu ya mama yako gasia. Hata mama yako nilimtomba jana mkundu. Motherfucking.
Mbona umeleta makateli hapo?
Big Daddy ako na restriction.
Ndika cancel. Usikuze. Usinifukuze Bigi.
Mnakaa hii mkorogo imekubali. Kwani ulianza kutumia zile za nani za Mishi Brown?
Unajua wewe ni mtu mboro yako imewahi kamata matako ya mtu. Sasa ni simu.
Unaona vile mbora imepiga kona Nyakwar.
Bila tu ni simu. Wewe mboro yako imewahi ingia kwa matako ya mtu.
Nyakwar, uliona vile ile mbora imepiga kona?
So wewe ni soga. Wewe ni soga kwa mwanamke. Wewe ni soga. Wewe ni soga. Big Daddy, wewe ni soga.
Nini soga?
Wewe ni soga. Wewe ni soga kwa mwanamke.
Nini soga?
Lawyer, uko aje baby?
Niko poa sana baby.
Hi Cindy, how are you doing, my love?
Mi mbona hujai nianika by the way?
Kwani umenitumia kitu?
Nakuuliza. Mbona
Nakuuliza, umetumia
By the way, Pascal, unajua mtu mwenye Big Daddy hajayanika.
ama ni yangu?
Mi Cindy asai nitumia kinyongeza Big. Big hajayanika Cindy. I swear to God.
Ni kipindi kile ambacho Big Daddy amekuja kulipia si watu 20 wa Cindy wanyongesha.
But wacha nikwambie hata Cindy akinyongeza Big sahi, Big hawezi anika Cindy.
Na yeye pia akaingia kati.
Hawezi.
Sasa Cindy mwenyewe
Cindy ni mtu wangu. Tunaokoleana.
alishajianika, sasa muanika kitu gani? Cindy alishajianika kitambo.
Cindy ni mtu wangu. Cindy tunaokoleana. Cindy si ukoleana baby.
Ah, tunaoganga pamoja.
But then Cindy niambie, Boscan, huyu dem unipenda. Unajua dem anaweza nipiga video kuna aoga nikiwa hapo without even thinking anything.
Ile wig si yeye ndiye alinunua.
Cindy is my friend. I think tumetoka kwa mitambo.
Unajua Nyakwar Janeko, kuna kipindi ambacho 2023 Big Daddy alilipia watu zaidi ya 100, 100 people, Cindy akawanyongesha. Kumbe na yeye ni 199 akaingia mwa hiyo group. Cindy alinyongesha watu 100 at the same time na Big Daddy. Kumbe mnaogaga wote.
No, Cindy anapiga tu simu anytime. Akioga nimekaa hapa ameweka tu simu. Mimi naangalia tu I fantasize.
Basi tusubiri ipo siku pia Cindy tutaona vitu vingine hatujaona.
Na mwezi Cindy alijianika hapa TikTok. Sasa amejianika yeye mwenyewe.
Mi kuma yangu iko kila mahali. Do I care? Si iko. Leo hujaona kuma yangu.
Eh?
Hujaona kuma yangu lawyer?
Ina upana gani? Eh, iko Aki dunia na maneno. Hii TikTok ni kama tulirogwa. Ah, Nyakwar.
Nakwambia ama TikTok ndio nini? Ndio hell. How do you say it?
Eh, sielewi. Na mbona Nyakwar anakuambia kwani umekula nani umekula matako ya nani ya Pesh. Hiyo ndio tunajiuliza sana.
Ah, Bigi ni shoga tu. Bigi anaitwa shoga tu. Bigi mboro yake imewahi kula matako ya mwanamke. So Bigi kwa dunia Bigi anaitwa shoga tu. Bigi ni shoga tu. Bigi ni shoga tu juu alichukua makende akadinya na mkundi ya mwanamke. So Bigi ni shoga.
Nilipewa. Boscan, ukiambiwa ingiza huku unafanya nini? Sasa hizo mbona imesimama kama
Eh, lakini Bigi, mimi hiyo mboro ya Bigi sijaona guys, si mnitumie.
Ujaona matako ya Bigi venye iko na dimple?
Si mnaogaga wote na mnanyonga wote.
Ujaona?
Nimeona matako ya Big Daddy lakini mboro bado. Nimeona tu Pesha akipiga magoti hivi, akifanya hivi.
Cindy usiniambie nikutumie, mbona unaitisha watu?
Mboro yenyewe ndio nataka kuona.
Hebu wacha nikutumie. Niko na picha nilipiga hapa. Let me send it to you.
Hebu nitumie nishangae. Oh God baby, si nitaiva.
Eh,
Hai baba. Cindy uko wapi? Mbona sikuoni?
Nyakwar.
Cindy 0727 42 40.
Na iko na namba yako tulia.
Si mmesema mnaogaga wote nyinyi. Sasa mnatumiana nini sasa?
No, mimi mwatch tu. Mimi mwatch akioga. Mimi sifanyagi nini.
Aye ni watch nikioga lakini mi simuwatch.
By the way, nani Big Daddy, yale matako ya Cindy ni matako original au ni mabox?
No, Cindy ako na matako original.
Bigi, sema ukweli, sema ukweli.
Cindy ako hivyo vile anakaa by the way. She's like ni mrembo. She's pretty in her own way. People watu wana imagine kuona Nyakwaruchi.
Ah,
Mimba hii tumbo yote imefunika kuma.
tume.
Unainua ndio uingize.
Chokoza tu Nyakwar, utatusi.
Nyakwar, chukua mic.
Sasa nianza umbwa hii.
Please, please chukua mic.
Boscan, ile tumbo ya Nyakwar unakuja
Boscan, Bigi anasemaje?
Ameongea vitu vibaya sana.
na nini?
Amesema kwamba eti ukivua nguo
Ngoja ngoja Bigi, ngoja Bigi. Boscan anasema, Bigi anasema.
amesema kwamba Cindy matako yake ni original, ako tu sawa, lakini wewe ukivua nguo eti tumbo utafikiri ni mfuko wa omena.
Acha niamuke nivue hiyo nguo. Mwambie maybe alinijua kitambo. Mwambie I'm working out for myself. Mi hata Bigi mwenyewe amewahi niomba nimnyongesha, nikamtumia kume, nimenyoa mohawk, nikavuta clitoris. Bigi akaniambia hajaiona kuma kama hiyo. Bigi hawezi nianika pia mimi. Si uko nako WhatsApp, motherfucker. Si nimekuwekea dai ya color brown.
Sijawahi ona. Nikiona anaweza faint.
Lakini Boscan hiyo nakudanganya, sijawahi mimi I cannot show any man my body. I can't. Can't.
Na mbona anaongelea tumbo yako eti inafunika kipochi manyoya, ameionea wapi?
Wacha niamuke uone kama inafunika. Unajua Bigi hajaiona matako kama ya Nyakwar. Bigi maybe wewe ulinijua kitambo Bigi. Bigi mimi sio pesa mwenye ulitamba kuma. Bigi, I change. I'm now. Hujaambiwa na watu wangu Nyakwar is looking nowadays. See me.
Mtume.
Bigi, lakini hakuna siku mimi naweza kuonyesha kuma, motherfucker.
Guys, angalia matako zinakaa mbwegze, mbwegze, mbwegze guys, mbwegze.
Siwezi mimi. Matako yangu kila mtu anatamani. Aya, mimi niko na figa, ona huu mwenda wazimu. Wenda huko katoboa wanawake matako utoe mafi. Shuka ina heshima kama Boscan umbu.
Mimi
Shuka ina heshima kama Boscan.
nimekwambia naitwa Boscan. Nimekwambia naitwa Boscan.
Lakini Big Daddy, mbona utoboe wanawake nyuma?
Sasa sahii na imagine sasa lawyer ananyongesha sasa, kipenzi cha warembo.
Ndio hawezi. Lakini Cindy ni kama wewe unatamani Boscan, ngoja.
Ala, Cindy mbona niingiza huko sana?
Cindy, wewe unatamani Boscan.
Nasema sasa lawyer akinyongesha, by the way, ata smile. Hai kipenzi cha warembo. Hai, Mtume Mohamed.
TikTok nimechoka. Hii TikTok nimechoka. Cindy, mbona unifikirie hivyo?
Utasema Mtume Mohamed,
Wa kisindi sindi mnajua.
Ati Cindy.
utashangaa.
Boscan ananyonga aje?
Hai kipenzi cha warembo. Hai mtume wa amhalai bulai.
Haki dunia hii TikTok ni wenda wazimu. Ndio maana Big Daddy siku anavaa miwani na alikuwa mzima.
Nakwambia huku huwezi ona vitu na macho tupu.
Kwa hiyo si Big Daddy amekutumia?
Utachanganyikiwa.
Ah, Big Daddy bado sina kungoja babes.
Achana
Hebu tu.
Boscan, ati Big Daddy ana watching Cindy akioga.
Imagine
Ya mi watching akioga by the way. All the time. Cindy
Na wacha nikwambie Boscan. Mimi Cindy ashai nitumia mimi mwenyewe Cindy.
and I were cool.
Si ndo nyana trust her. Wakinyonga na Bigi na Bigi hawezi mwanika. Hawezi.
That's a lie. Hatujawai nyonga na Cindy. Cindy can testify to that.
Mumae nyonga na Cindy, Cindy ananiambia kila kitu.
Actually,
Hata Samir si tulikuwa tunaoga na yeye kwa bafu.
No.
What the fuck?
Si wakati mi watch akioga, hatujai nyonga.
Wallahi. Na Samira anajua kupress a woman. Anakuambia uko na matiti poa. You have a nice body. Alikuwa ananiambia uko na body poa na uringi. Si Samira aliniambia guys. Well, hi baby.
Wewe usivunje ndoa ya wenyewe.
Ah, ni kitambo. Si sahi.
Ni kipindi kio
Alinitumia 50,000 coins hiyo siku.
baada ya kupewa maua ya plastiki kipindi hicho, eti Valentine Day.
Ni maua ya plastic. Hey.
Si mlitupa pressure kipindi hicho. Anyway, Cindy, wewe ulivyoangalia hizo video chache za Big Daddy, una maoni gani?
Big Daddy ni kitombi. Mimi I don't blame Big Daddy, na blame hao wenye wasichana wenye wanaenda huko. Wacheni sisi kama yetu tuende kwa Big Daddy. Wewe uko na privacy yako unaenda kwa hii kichwa kubwa. Utaibishwa. Kwa nani ajui Big? Wacha ninyongeshe Big Daddy juu anajua tu we are the same. Sasa wewe uko na akili mzuri unaenda kunyongesha kichwa kubwa. Utaibishwa. Mi hata si mnajua kiniaibisha niko Telegram. I don't care. Mi mniachie Big Daddy wawili. Nitakuwa nampea kila kitu. Oh.
Waambie mpaka mkundu.
Ah,
Kila kitu.
kwani pia Cindy upeana?
Anapanuanga tu hivi tu.
Unampanulia nini mkundu?
Nakanga hivi ona.
Huku si alikuwa anapandia ule chef wake, anaitwa chef nani?
Hivi.
Ule
Eh.
Alafu napanua hivi.
Aya.
Si hivyo, si kuna wenye wanatakanga kuona mkundu. Kwani lawyer we mkundu huwezi?
Ah, shindwa na ulegee katika jina la Yesu.
Ushindwe na upepetwe.
Oh God, baby.
Kwa hiyo kuna mnyongeshano wa kutaka kuona vitu kama hivi tena.
Yeah.
Nyakwar usiyefika huko.
Nyakwar umesikia usiwahi fika huko.
Mi Boscan. Mi Boscan.
Na najua huwezi Nyakwar, usiwahi fika huko.
Boscan Me Boscan, I cannot show any man my nakedness. I will never even. Hata kuna mwanaume nilipata hapa online, a person with money. Vile tu alitoa mboro akatoa kwa ndawa, hivyo ndo nilimblock.
Tunipe huyo mtu Nyakwar, nitumie namba.
Si nili wacha nikutumie namba yake.
Wewe utaomoka lini?
Atakuwa anakupea pesa.
Hiyo unamuitisha hata 5,000.
Siwezi omoka na mboro ya unajua as long as ananosha mwili anataka mimi pia nitoe yangu, which I can't.
Ah. Nyakwar nipe, mimi namuinulia hiyo kuma tu.
Sina hata nilale. Naenda kukutumia namba yake umnyongeshe, mi siwezi.
Ah. Ah, nipe bwana. Wewe ni hiyo keki.
Nakupea.
Kuna wenye wanaishi na mboro na
Nakutumia kesho akwa akikutumia pesa, mi I can't.
Ati keki?
Hata ni tutatumia Cindy amnyongeshe.
Aitieni keki. Kwani si
ana miss keki jamani.
sisi najua uliacha kujiuza.
Cindy, Nancy, you have a man in your house. I think you have a boyfriend.
Asikujiuza, unajua siku hizi mi nanyonga na 5000 kuendelea, sio ni pesa mzuri.
Siku hizi na Cindy uko na boyfriend, ulipata mwanamume mzuri.
Niko nayo but kunyonga pia nanyonga kidogo kidogo, but kupata hizo clients kama Big Daddy, watu wakubwa, mtu anaweza kukubaia wig ni ngumu. Unaweza pata hata wawili kwa wiki.
We?
It's not easy.
So nini kumbe kinyongi wa zamani bado ni kinyongi wa sasa, nibadilishe tu jina.
No. Me and Howie, Boscan, let me say the truth. Me and Cindy we are cool. Like, Cindy ni mtu, Cindy ni best yangu. Cindy ananipiga niambia big nataka 5K. I don't hesitate. I just send it to her. I like Cindy as a person. Unaona vile Cindy ako na Cindy is likable. Cindy ni kama wewe. Great personality, vocal, open-minded. Hana kichwa ndogo kama sabuni ya lodging.
Wewe ni malaya, unajuanga tu wenda wazimu wenye unanyongesha mtu kama sisi with brain. Huwezi tuonyesha mboro bana. Pia wewe unajuanga tu klasi yako wenda wazimu matakataka.
Which brain do you have, Nyakwar? Nyakwar, uko na brain? Nyakwar, please.
Unanyongesha matakataka because hata wewe big wewe ni takataka.
Mali brain inamentioniwa.
Mtu kama mimi na kwa unitolee mboro uninyongeshe.
Toa hiyo statement kwa mdomo wako. Which brain do you have?
You know your class bana.
Wewe umepaka mkorogo mpaka kwa kuma kumenya.
You know
Nataka 5K. I don't hesitate. I just send it to her. I huwezi onyesha mtu kuma ni nyeusi, uso inakaa kama sijui nini.
your class when unanyongesha, not everybody. You cannot even remove your mboro to me Nyakwar.
Wewe unaweza onyesha kuma?
Unajua matakataka kama wewe ndio unaweza tolea mboro. Sio sisi bro. Mimi hata ukinipea 10,000 siwezi kukutolea kuma bigi.
Mimi sitaki kelele. Wewe kwanza hauna class, hauna kuma inafanana na uso wako, I cannot tell you anything.
Better I go to wash people plate. Better I go to wash people clothes. I cannot open my body for you.
You argue na wewe.
Enda unyongeshe matakataka.
Kuma yako haifanani na uso wako.
Bigi, you are a foolish man.
I don't have time with you.
Wewe ni takataka sijaiona. Usiniambie ati unanyongesha Cindy because kuna women with brain.
Class, class, no.
Huwezi tolea mboro motherfucker.
Jina, no.
Huwezi.
School, class.
Kuna watu unaweza tolea mboro.
Kazi ni
Sio akina Nyakwar motherfucker. Wewe unaweza niambia nini?
Mimi watu wananivulia suruali Nyakwar.
Wewe unaweza niambia nini wewe?
Hebu ngoja nikuonyeshe.
Enda unyongeshe watu wengine lakini sio women with brain. Unanyongesha malaya.
Let me show you.
Malaya na matakataka sio Nyakwar.
Nyakwar wananivulia suruali. You're not even half their equal.
Oneni huyu comment section. Oneni huyu. Ati anaweza nyongesha wengine. Nani? Malaya na wenye wajitumi. Mimi afadhali ni brushie mtu viatu asikutolee body.
Mimi watu wananionyesha Nyakwar.
Taka Big Daddy hakuna mwanaume taka.
Mimi nanyongesha
Wewe ulibomolewa kichwa na daktari. Kazi ni kutinya wanawake mkundu.
nanyongesha mpaka na wazungu.
Mkundu Bigi tena sisi anatoka matako.
Watu wananivulia suruali Nyakwar, huwezi toshana nao.
Bigi si ni shoga. Kama unaweza toboa matako ya mwanamke si Bigi ni shoga.
Pepeta.
Mwanaume anatoa makenda na anaweka kwa matako ya mtu. Huyu ni shoga, ni vile anajificha.
Hebu ngoja
Anapumua.
Shoga.
nikuonyeshe.
Kanyaga.
Watu kama kina Nyakwar sisi tutole tu.
Watu wananivulia suruali. You are not even the equal. Siwezi hata na wewe.
Ni malaya. I'm not that equal because I cannot do that to you. Let me tell you the truth.
Watu wananivulia suruali Nyakwar Janeko.
Boscan, I'm telling you the truth. I'm not that equal because you know your class.
You are not even their class.
You know your class. I'm not your class.
Watu naongea nao Nyakwar.
That's why unatumia wenda wazimu kulala na wewe. I'm not your class.
Watu unaongea nao Nyakwar.
Comment section am I lying?
Huwezi hata class yao ufiki.
I'm not your class.
Hebu angalia sasa msichana kama mrembo.
Aya. But I'm not your class, big bana.
Imagine Boscan. Imagine mimi nipige Nyakwar mpaka kutoka na Nyakwar.
I cannot be naked to you, motherfucker.
Na niko na ndogo ndogo yao.
Boscan, wacha nilete sini, malizana huu takataka.
I'm not your class because I'm not Basco anama nadanganya.
Niko na ndogo ndogo.
Big, I'm not your class.
Ah, wewe hata si wacha hata class, wewe hata age hatufikishani. Mimi siagi na ancestors.
I cannot remove my clothes for you, motherfucker. I can't be naked to you.
No. Wewe utanifungulia hivi matiti imeshaanguka kwa choo.
I can't. Tamba kina Cindy. Cindy ndio class yako. Sikia wenye unahesabu.
Ukitoa bra matiti ishafika kwa magoti.
Cindy.
Na kwa advantage nikwambie ukweli.
Mana, Boscan, Cindy ndio class yako.
Niko na ndogo ndogo wenye hata huwezi fikia.
Mwanaume mjinga.
You cannot. Hebu angalia sasa Boscan, kama wewe anaweza nivulia nguo mrembo hivi, mimi nakuwa nifanya nini?
Mwanaume mjinga na kichwa thick. I'm not your class. And that's why I cannot be naked to you.
Angalia kucha check, nail check, sura check, class iko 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 59 years.
Oneni huyu. Wana kutolewa kuma ndio achievement. Motherfucker. Enda huko malaya umba ndio kwa maana nadinya wa mama watako.
Mimi nikuje kuaga na Nyakwar Janeko.
Kuwa kolundu meru fermeru.
Ngoja nikuonyeshe mwingine. Ngoja nikuonyeshe mwingine Nyakwar. Mbona nakimbia? Wacha kukimbia. Come back here. Wacha nikupatie depression. Wacha nikuonyeshe watu wananitolea suruali Nyakwar Janeko. Ah, we ni ajuza bana. Sasa wewe tutaulizana ni saa ngapi? Na si moja mawili. If I'm associating with people like this surely.
Leo.
Mbona nipige kelele na shosho?
What? Big Daddy, wacha ni no, Boscan.
Shosho retire, tulia.
Boscan dakika moja, dakika moja.
Nyakwara hakuna kutoroka, vita ukianza utakutoroka.
Haya, Boscan kuna wacha nipige shot.
Shosho retire, tulia, utafikiwa.
Boscan wacha nipige shot.
Piga, piga, piga.
Ngoja.
Utafikiwa. Boss gani? Na mimi sina nguvu ya kelele. Mimi nikuja kuongelesha boss.
Mi napenda. Napenda sana. TikTok hapa, kufa ni mapema, kuzaliwa ni mapema. Twende nalo. Piga hiyo toti vizuri afu nimvurute huyo, hakuna kutoroka. Na nataka unikanyagie. Kanyaga mpaka move on. Ah, umenyamba?
Kwa nini niko na kuma kubwa?
Oh, kunya.
Sina
Ngoja nimrudie.
sina kuma kubwa.
Nikisona.
Ah.
Aki wewe. Kai. Swali.
Mimi nitakupanulia hivi. Utaingiza hivi
Miguu ama mdomo? Oh, tulikuwa teenager safa. Wazazi wameingia. Wazazi, hi, we are sorry wazazi. Wazazi wameingia. Oh, we are sorry.
Usituite wazazi na tuko na akili. Usituite wazazi tafadhali Mkamba. Have respect. When you are talking to Boscan and Nyakwar, have respect.
Aki TikTok Kenya.
Tafadhali kijana. When you handle Boscan and Nyakwar, have respect. Sawa?
Eti wazazi. Big Dada ametoka kuniita grandfather.
Mnatuita wazazi ka mbona?
Ni wazazi, sasa tutafanyaje?
Haya, Boscan wacha tujiwachilie, sisi ni wazazi. Sawa, sawa.
Yeah, haya, ongeeni mambo yenu, tunawasikiliza.
Yeah. Haya, ongeeni tunawasikiza na Boscan, sisi ni wazazi.
Cindy, changamka.
Si ni kwani huyu anakutaka pia?
Nataka kufanya harusi na Mkamba. Nitakuwa namwekea hivi.
Cindy ameniambia ako na gari atakuwa ananibeba na gari.
Hebu Mkamba,
Na usito ananiweka kitanda ya 4 by 6.
Na huyo mwenye ako nyuma yako ni cartoon.
Si ai, si akinikubalia ni hivyo. Pia yeye anaweza penda kupendwa na gari.
Mkamba, mimi nitakuwa napiga kichwa yako na sufuria. Mimi. He.
Mimi nitakuweka ball, utampiga. Wewe simpiga ukiwa na ball.
Unaweza osha sirueru.
Mkamba, so unapenda Cindy?
Msilete mambo yenu hapa. Mindset ya kitoto. Mnaodina watoto waeleweke. Mimi nataka kuchangamka ni Olundi. Cindy na wananirudisha tena, staki. Wanajaribu kuniita tena. Alikuwa anaitwa nani? Cha ukimwi iko wapi?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.